Huyu hapa mzee wa ajenda, na leo yuko hapa kutupromoshea ajenda.
Mm. Eh.
Kwanza
Katika ajenda muhimu anasema za kitaifa, na Singida Black Stars ajenda yao imo.
yaani kwenye nchi yetu sasa hivi ajenda za soka, mpira wa miguu wa Tanzania sasa hivi huwezi kuiacha Singida Black Stars. Imo katika ajenda kuu za taifa upande wa soka.
Mm.
Huwezi kutaja katika stori 3 4 za mpira wa miguu wa Tanzania ukaacha kuitaja Singida Black Stars.
Kabisa.
Na hapo haijacheza hata mechi moja. Kwa hiyo hiyo ni fact. Lakini experience ya msimu uliopita binafsi kwa sababu nilikuwa nahudumu katika timu ambayo sasa hivi siko nayo tena.
Mm.
Nimeshuhudia mambo mengi, nimegundua mpira ni mchezo ambao chochote kinaweza kutokea muda wowote. Ni mchezo ambao una surprises za kutosha, nzuri na mbaya. Una nyakati nzuri za furaha, una nyakati za maumivu, una nyakati za sintofahamu. Kwa hiyo yote haya nafikiri ndio maana anafanya ni mchezo ambao unakuwa unafuatiliwa na kupendwa sana, kwa sababu ingekuwa ni mchezo unaotabirika ungeboa.
Kabisa.
Mm.
Ila hii matukio kwamba linatokea hili, hujategemea hivi, kuna siku utafurahi, kuna siku utaumia, ndio inafanya mchezo huu kuwa maalum na watu kuupenda na kufuatilia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ya aina yake na imenifundisha mambo mengi. Nimepata fursa ya kujua vitu vingi na kuwa imara zaidi, lakini pia imenifungulia fursa kama hivi ambazo mnaziona sasa hivi. Unajua, baada ya kuachana na Singida Fountain Gate ile ya kina Isambuzi, sasa hivi Isambuzi ndio analisongesha.
Ya kina Isambuzi. Na jana kaja hapa katamba sana bwana.
Eh.
Niliacha baada ya kunani pale zikaja ofa nyingi.
Mm.
Tena hii ni wape na nyie kama story.
Mm.
Moja kati ya ofa ambazo nilipokea
Sasa hiyo hapo ni kubwa zaidi. Hebu ishikilie, hiyo ishia.
Bwana kweli, hebu ishikilie tutakuja kwa
Ofa zilikuwa ni nyingi. Ofa kutoka wapi?
Ofa kutoka klabu mbalimbali, tena nyingine klabu kubwa huwezi kuamini. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwamba hii nayo imekuja.
Mm. Eh.
Lakini ni jambo jema kusema kweli, na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, imani ambayo imejengwa kutokana pengine labda mahusiano mazuri, lakini kazi, labda kufanya kazi za watu vizuri hizi, kwa sababu unapoaminiwa kama kijana unapewa nafasi, unajitahidi kufanya kwa kadri ya uwezo wako. Sasa bwana, ilikuja ofa ya Azam.
Mm.
Azam FC.
Lakini ilikuja katika mfumo wa kirafiki. Hii exclusive. Ilikuja katika mfumo wa kirafiki, ilikuwa ni simu kutoka kwa mmoja wa viongozi, nisimtaje. Akaniambia, sasa umeacha imekwaje? Umepata ofa sehemu nyingine au kuna mambo tujaridhika nayo tukupe, kwa sababu tunatamani uje kufanya kazi huku, ongeze nguvu kwenye idara, tunaamini mtafanya kitu kizuri.
Ndio.
Nikasema sawa, tutazungumza tukikutana, lakini tayari nilikuwa nimeshashawishika kupata ofa sehemu nyingine, na ilikuwa ni ofa kutoka Ihefu ambayo nilikuwa nafahamu baadaye kwamba itakuja kuwa Singida Black Stars, kwa sababu ile ofa ilikuja rasmi kabisa na nilielezwa project ilivyo na vitu kama hivyo. Sasa hapa nataka niseme kitu ambacho watu wengi wanaweza wasinielewe au wasielewe katika mazingira ya nyuma.
Mm.
Bao la asubuhi kwa mara ya kwanza naitoa hii exclusive kwa mapana yake.
Ndio.
Inawezekana nilisema sehemu kidogo, lakini hapa naisema kwa mapana yake.
Mm.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini nimekubali ofa ya Singida kama kuna ofa kama hiyo ilikuja kama nilivyosema ya Azam
Ya Azam.
Mm.
au ya klabu nyingine nyingine hizo. Mimi bwana nilikubali ofa ya Singida kuja kufanya tena kazi kwenye timu inayotoka Singida kwa sababu ya Mohamed Dewji na Mheshimiwa Dr.
Mm.
Mwigulu Lameck Nchemba.
Mohamed Dewji Mo.
Mo pamoja na Dr. Mwigulu Nchemba. Hawa wote wanatoka Singida, si ndio? Na mimi binafsi kusema ukweli, ile ofa ya Singida ilivyokuja niliwatazama zaidi hawa, kwa sababu hawa wawili hawa mimi naona ndo wameshikilia mpira wa nchi hii, mmoja akiwa ni bosi wa Simba na mwingine akiwa ni bosi wa Yanga, kwa sababu Mheshimiwa Dr.
Mm.
Nchemba ni mjumbe katika bodi ya wadhamini wa Yanga.
Mm. Ndio.
Ukisikia mtu ni mjumbe katika bodi ya wadhamini, maana yake ana mchango mkubwa sana kwenye uendeshaji na baadhi ya masuala.
Ndio.
Kwa hiyo niliona hawa wote wanatoka Singida. Wote wawili hawa wanatoka Singida. Muone Mnyaturu au Mnyiramba?
Alafu unajua wewe mpaka kuwa mbunge kule.
Amekuwa mbunge 2005 mpaka 2015, miaka 10.
Eh. Ndio. Mm. Mm.
Na mimi ninapokaa pale ndugu yangu Chisano, mtaa naokaa pale Singida, nyuma yake ule mtaa unaitwa mtaa wa Mohamed Dewji. Ni
Ah.
Maskani kabisa.
mtaa maarufu kabisa, una kibao chake kabisa kimeandikwa pale Mo Dewji Street. Kwa hiyo ni mtu wa Singida na ni mtu ambaye najua anapenda sana mpira.
Sasa hawa watu wawili mimi walinishawishi si kwa kunipigia simu au labda kuni approach, hapana. Ila niliwatazama wale nikaliona soka la Tanzania lipo mikononi mwao. Hawa watu katika watu wanaoongoza kusemwa vibaya nchi hii ni wale.
Hata wafanye vipi?
Yaani hata wafanye kitu gani leo utasikia Mo hivi au Mheshimiwa Mwigulu Nchemba hivi.
Mheshimiwa Mwigulu hivi.
Lakini hawachoki kutoa fedha au kutoa support au kutoa muda kwa ajili ya mpira kwa namna mbalimbali. Sasa moyo huo mimi sina. Hapa nimetoka kuongelea mambo ya girlfriend allowance. Yaani mimi girlfriend niwe nakupa allowance kila wiki alafu huo ni heshimu. Moyo huo sina.
Kinawaka.
Kinawaka. Kwa hiyo hiyo ilinifanya nikaona nikifanya kazi katika timu ambayo natoka Singida nimefanya kazi sehemu salama, kwa sababu ina watu wa mpira kweli kweli, wana mapenzi ya kweli ya mpira ambayo hayana shaka, lakini wakiongozwa na hawa wawili ambao pamoja na nafasi zao, pamoja na uwezo wao, lakini bado wamejicommit kusaidia mpira wa Tanzania. Kwa naona kabisa hapa ni sehemu sahihi. Yes.
Na sasa hivi ukiangalia kwenye msimu ambao Singida Black Stars, sajili za aina gani mmezifanya ambazo zinaingia sasa kwenye ile project ambayo umesema ilikushawishi pia kwenda kujiunga nao, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watu vinawavutia kwenye kazi sio tu mshahara, lakini pamoja na kitu ambacho unaenda ukifanya kule kina uhalisia. Kwa hiyo ukiangalia ile project ambayo wako nao Singida Black Stars na aina usajili ambao umefanyika, unaona ni vitu ambavyo vinauiana.
Yes. Yeah. Kwenye usajili hapo kaka, kwanza kwa bahati mbaya sana mimi nimefungwa mdomo, nisiseme. Ya, uongozi umenipa
Tafadhali bwana Masanza, yani
msubiri kidogo. Na sio kunipa tu, bado taarifa za usajili hazijashuka ipasavyo kwenye idara yangu.
Zipo juu.
Bado zipo kwenye ngazi za juu huko wanashughulika nazo, ipo kamati maalum ya usajili inashughulika nayo. Wakimaliza watanipa ripoti, lakini kwa picha ambayo naiona na mikakati ambayo inaendelea ndani ya timu, na mimi nikiwa sehemu ya uongozi, yajayo yanafurahisha ndugu zangu. Tunaenda kuwa na team, one of the best teams ambayo itakuwa na ushindani. Ukimsikiliza CEO anavyozungumza, Jonathan Kasano CEO wetu, ukija ukimsikiliza Patrick Aussems ambaye ameaminiwa kuwa kocha mkuu wa kikosi chetu, hata tu sio kumsikiliza, hata ukimuona tu kocha ndo anakuja kuifundisha timu yetu, unaanza kupata picha tunaenda kuwa na timu ya namna gani.
Kocha mkuu. Unasema hapa kana kazi.
Kwa hiyo unaona kabisa seriousness pia kwenye management na bodi, namna ambavyo vitu vinaenda sasa hivi unaweza kuelewa tunaendaje, lakini kimsingi tunaenda kuwa na timu ya ushindani, tunataka kuwa na ushindani kweli kweli. Mataji sawa, hatuwezi kuja hapa na kutamba kwamba hey, sisi tunataka ubingwa, tunachukua ubingwa. No, ila tutaenda kupambana kuonesha kwamba tuna dhamira kweli ya kuchukua mataji, na hiyo ndo picha ambayo tunataka kwenda nayo kwa mashabiki wetu.
Sasa hapo
Kwa daraja la Patrick Aussems, top 4 inaweza ikawa sehemu ya malengo kuiona Singida Black Stars inamaliza kwenye nafasi 4 za juu.
Kabisa kabisa. Yaani hiyo wala haina mjadala. Patrick Aussems sio kocha ambaye atakuja kushusha CV yake kupitia Singida Black Stars. Amefanya kazi hapa Tanzania huko nyuma na timu kubwa. Yeye mwenyewe ni kocha mwenye profile kubwa. Hawezi. Kwanza hata yeye amezungumza kwamba alipokea katika ofa ambazo alipokea za timu kutaka kwenda kwake, alikubali ofa ya kuifundisha Singida Black Stars baada ya kuona seriousness kwenye project. Aliambiwa project ikoje, uwekezaji ambao umefanyika, aina ya wachezaji ambao profiles ambazo tunaziendea, na akasema yes, hapa naweza nikafanya kitu. Na ndio maana kama mliona kwenye mkutano wake na vyombo vya habari alizungumza mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa unaona kabisa ni kocha ambaye ana matumaini makubwa sana na project ambayo amekabidhiwa na ana uwezo wa kutupeleka sehemu fulani. Ni tumuombe Mwenyezi Mungu, mpira una mambo mengi ndugu zangu. Mpira una mambo mengi. Mnaweza mkawa mmejiandaa na kila kitu, lakini akatokea jini kisirani hapo kati tukatafutana. Ila sisi kwa namna ambavyo tunaenenda tunatarajia kuwa na msimu mzuri, na tunajipanga kusema kweli kwa kila namna kuhakikisha kwamba malengo ambayo tunajiwekea tunaenda kuyatimiza.
Sasa hapo kwenye project hapo mimi ndipo huwa nachelewa sana kuwaelewa baadhi ya vilabu ambavyo vinapatikana kwenye ligi kuu. Project inaweza ikazungumzwa sasa hivi kwamba labda project ni miaka 3 au ni miaka 2 kuifikisha timu sehemu fulani. Lakini nusu msimu unakatika ama msimu unamalizika, mwisho wa msimu unakuta kila kitu ambacho kilikuwa kimeanza na project kinaondolewa. Huwa inatokana na nini?
Kila kitu kimeanza, sijaelewa.
Yaani mfano wachezaji ambao wameanza, mwalimu ambaye ameanza, wanaondolewa wote. Ina maana project ambayo ilikuwa imeanza mwanzo inafia hapo.
Msimu unaokuja ukifanya usajili mpya, project mpya tena inaainishwa kwamba inakwenda kuanza. Nyie project yenu imebezi sehemu gani na ipoje mpaka hivi sasa?
Oh, swali zuri. Kwanza utofauti ambao sisi tunaofanya sasa hivi, tunapozungumzia projects tunaongelea project ya taasisi na hatutaki kuiweka mabegani mwa mtu mmoja au watu wawili. Hiyo ndo gharama ambayo watu wanailipia mara nyingi, kwamba sisi project yetu hii inamuambatanisha mtu moja kwa moja, kwamba mtu yule ikitokea ameshindwa kuendelea na kazi na project inafanyaje? Inafia hapo. Lakini project yetu kama team, kama klabu ni kwamba tunaenda hivi kwa miaka hii mitatu tunaenda hivi kwenye long term. Yeyote atakayekuja kufanya kazi Anaivaa ile project.
Anaivaa.
Hata kama ikitokea akashindwa kuendelea na safari, manake atakayekuja ataanzia pale ambapo yule mwingine aliishia, ili tuweze kufika tunakoenda. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi hayo yawe malengo ya timu na yasibebwe. Unakumbuka kuna timu kule bwana zamani nilikuwa nafanyia kazi, nilikuja na ajenda 10. Afu nikaziweka ajenda 10 za nikataja jina la kocha.
Yes, Naikumbuka.
Unakumbuka eh? Kikatokea cha kutokea, kocha akawa hayupo kwenye maelewano mazuri na uongozi, kuna baadhi ya vitu vilishindwana. Ikawa ngumu sana sasa kuendelea kutumia ile ajenda. Ndio mfano mzuri ambao nausema kwamba akiondoka yule manake na program inakuwa imekufa.
Ndio. Inakufa.
So nadhani mimi nimechukua hiyo kama funzo, lakini pia bahati nzuri nimekuta uongozi wa huku pia unaona namna hiyo na umeamua kutengeneza project ya team na badala ya kuiweka katika vision tu ya mtu mmoja au watu wawili.
Sawa, wakati Chisano unauliza hapo, nampigia mshindi hapa ili tuweze kujua ni ameshinda kiasi gani, lakini pia anawakilisha akina nani kwenye mshua kwa siku ya hii leo.
Nafikiri ukiwaangalia Singida Black Stars, kitu ambacho amenishtua mimi ni hiyo nguvu ya kumshawishi Patrick Aussems. Yule ni top.
Lazima kweli maswali kama haya yaibuke, kwa sababu sisi kocha mdogo, ni kocha mkubwa ambaye pia ana rekodi nzuri sana kwenye career yake. Ni kocha ambaye anaaminika, na ndio maana hata sisi tulipomtambulisha kila mtu akasema kama hivyo unavyosema wewe, kila mtu alikuwa ameshangaa kuona. Na ndio katika utambulisho ambao tumeufanya haukuwahi kuwa na tetesi. Yaani hata fununu kwamba kocha Patrick Aussems atakuja kuifundisha Singida Black Stars.
Kabisa.
Unajua kuna kama hivi unaweza kusikia fulani anaenda hapa, fulani anaenda pale. Lakini yule watu walishangaa tu taarifa imetoka huyu hapa.
Huyu hapa.
Watu wengi walishangaa. Kikubwa sisi tulimuapproach kama uongozi, lakini pia bosi wetu alifanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba anajaribu kumshawishi. Na ilichukua muda mrefu kidogo, haikuwa swala la wiki moja wiki mbili, ilienda karibia miaka miwili. Miaka miwili
Bwana, kwa hiyo project.
kumshawishi. So unaona watu wana vision ya muda mrefu, na ndio maana nikasema sasa hivi kuna vision ambayo ipo kujaribu na yeye alikataa mara ya kwanza, aliona vitu kama hivyo, lakini baadaye akaanza kuona okay, hao wanaonekana wako serious kwa sababu hawatangulizi fedha mbele. Uzuri katika negotiation ambayo ilifanyika ya kukubali ya kumapproach ili aweze kukubali, haikutumika approach ya fedha pekee yake, kwa sababu wale hawaamini kwenye fedha sana. Yule ni professional, ana career yake, kuna kitu anataka kufanya kwenye football. So alivyoona hawa watu hawaji kwa gia ya pesa peke yake, akaona hawa wanaonekana wako serious kweli. So nakumbukeni Patrick alikaa karibia msimu mzima hakufundisha timu yoyote. Alikaa kimya, alikuwa anajipa muda wa kupumzika, lakini pia alikuwa anajipa muda wa kuendelea kufahamu mengi zaidi. Amefanya refresher kadhaa, kuzidi kujiimarisha, kujinoa, kujiweka fiti. Kwa sasa alipokuwa tayari kurudi uwanjani kufundisha, ndio akaanza kuona sasa katika ofa ambazo zimekuja kwake ambayo iko serious. Na mwenyewe alisema kuna ofa zilikuja na pesa nyingi sana, lakini alizikataa, akaikubali ya Singida kutokana na namna ambavyo ushawishi wa muda mrefu na bila kukata tamaa.
Ndio.
Maanake ni watu ambao walimwamini na alituona ni watu ambao tunamwamini na tunaweza tukafanya naye kazi. So hiyo peke yake ilimjengea imani, lakini pia amefuatilia, anaona namna ambavyo timu inajipanga, inajipambanua, namna ambavyo inajaribu kufanya usajili. Scouting yetu ameona ilivyokuwa iko vizuri, hata yeye amehusishwa kwenye scouting hivi karibuni, anafanya nao kazi na crew yetu ya scout. Anaelewa tamaa ya uongozi wetu kwa wapi ambapo tunataka kwenda, na ndio maana amekubali kuja kufanya kazi.
Mimi unajua sasa kingine kilichonijia kichwani, nilimwambia, nakumbuka nilimwambia Cheo kama sikosei. Patrick wakati uko Simba mimi niliwahi kufanya naye mahojiano exclusive. Patrick anapenda sana kukaa hotelini kuliko kukaa kwenye nyumba ambayo hata anapewa na timu. Sasa nikasema Singida Black Stars hilo amejiandaa nalo, kwa sababu najua lazima mmezungumza naye demand zake alizozitaka, nikija itakuwaje.
Sasa uzuri ni kwamba ujue Patrick ni kocha ambaye amenyooka.